Captain Kizinga, uko vizuri?
Na unaona goma hilo?
Hii furaha inachagizwa na nini?
Hii bana inachagizwa kwanza na uwanja. Uwanja tumefurahi wana Yanga. Na imani yetu kubwa ilikuwa ni kwamba kutokana na viongozi tuliokuwa nao tunawaamini na wametuonyesha imani yao kwenye utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo wamekuja kutupa kitu ambacho japo wapinzani wetu na watu wengine walikuwa wanatubeza kwamba ndo utaratibu wetu wa kuandaa vitu kwenye kompyuta, kwenye malaptop, kwenye nini, haviji kutimia. Lakini pia vile vile wakamkosea heshima president, rais wa vilabu vyote barani Afrika, lakini pia rais wa Young Africans, balozi wa lugha ya Kiswahili, lugha adhimu, Engineer Hersi Said, wakamkosea heshima na kusema kwamba anamaliza muda wake sasa, ahadi yake haijatimia. Lakini leo hii amewaonyesha kwamba kile ambacho amedhamiria kukifanya kwa Young Africans kimekwenda kuonekana leo. Tunampongeza, tunashukuru viongozi wetu. Hakika tutaendelea kusema asante Mungu kwa kutupa viongozi, kwa kutuletea watu sahihi kwenye ujenzi wa timu yetu, kwa kutuletea watu sahihi kwanza kwenye eneo la kutafuta wachezaji wazuri wanaoendelea kutupa furaha, lakini kwa kuendelea kutuletea watu ambao pia sio tu kuangalia kwa wachezaji, lakini pia kuangalia hata kwenye jicho la miundombinu. Unaweza ukaona namna ambavyo president amezungumza uwanja utakuwa namna gani. Yes, kutakuwa kuna namna ambavyo Kizinga naweza nikanunua tiketi ya msimu mzima. Ashum kama mimi ndo nimechukua VIPB pale kiti namba 7, sawa na jezi ya Maxi Mpia Nzengeli, alafu nimekaa ndo eneo langu ambalo eneo hilo nitakaa mimi muda mrefu mpaka ligi inakwisha kwenye michezo yote. Bwana, eneo ambalo Mandala hawezi hata kulisogelea, Kisugu hawezi kusogeza hata pua yake pale. Bwana, yes, kwa ni safi raha tu. Yaani una kiongozi ambaye amezuru katika maeneo mbalimbali, yani amefika katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hersi amezunguka Ulaya, amezunguka nchi za Afrika, anaendelea kuzunguka, ni mjumbe wa FIFA. Kwa hiyo viwanja vingi anavijua, miundombinu ya viwanja vingi anavijua. Alikuwa anatamani kuona uwanja labda wa sehemu fulani aliuona ni mzuri, kwa hiyo miundombinu yake ikawa ni mizuri, akatamani na sisi tuwe na miundombinu kama hii. Leo hii anatuletea kitu ambacho kiukweli mimi nimependa. Kiingia kwenye kurasa ya Young Africans, wamekuwekea uwanja utakavyokuwa ndani mpaka nje. Kiangalia ndani kuna maeneo mazuri ambayo mpaka eneo la rais wa nchi limewekwa pale kwa lengo la kwamba atakuwa anaangalia burudani pale. Chumba kimewekwa vizuri, watoto wadogo, walemavu, yani mtu yoyote atakwenda akiwa salama. Wameweka eneo ambalo tayari wameona kuna watu ni wakorofi wanang'oa viti. Wataweka viti ambavyo huwezi kung'oa, unakipeleka wapi? Bwana, kwa mimi nimefurahi sana.
Una imani kiasi gani na hiki ambacho kimefanyika siku ya leo?
Imani yangu ni kubwa, imani yangu inanipeleka kwenye 100% na kitu, kwamba imani yangu ni kubwa sana. Uwanja unakwenda kujengwa, amesema kuanzia hapo kesho. Ina maana kwa tangu ilivyopitika saini, ina maana moja kwa moja uwanja unakwenda kuanza kujengwa. Yes.
Shughuli inaanza kesho.
Shughuli inaanza kesho, tutakwenda kufurahi. Na kilichonifurahisha zaidi ni kuzungumzia tu kwamba ndani ya miezi kuanzia sasa, ndani ya miezi 12 mpaka 18, ina maana kwamba ujenzi utakuwa umeshamalizika. Maana yake ni nini? Kwamba wanakwenda na muda. Yaani mpaka kuelekea kwenye michuano ya AFCON tayari moja kwa moja tutakuwa tu uwanja wetu unaweza kuanza kuingiza fedha kwa maana ya kufanya mazoezi, umeelewa? Hata ikiwapendeza CAF wanaweza wakaufanya kuwa sehemu ya uwanja ambao hata unaweza ukatumika kwenye michuano ya AFCON, kwa sababu wamezungumza kabisa kwamba namna ambavyo uwanja utakuwa una hadhi ya kimataifa. Kwa kama utakuwa una hadhi ya kimataifa, maana yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hata michuano ya AFCON inaweza ikaja kufanyika hapa na ikatumika kwenye uwanja wetu. Yeah.
50 kwa 50 imezungumziwa hapa ndani, yani upande wa GSM kama aliyeshinda tenda ya uwanja na upande wa Young Africans asilimia 50 kwa 50. Ilionekana mnashangilia zaidi. Nini ambacho kiliwafanya mshangilie?
Kwanza kilichokuwa kinatufanya tushangilie ni mambo mawili. Jambo la kwanza, 50 kwa 50 sio tu kuishia 50 kwa 50. Lazima uongeze maana yake kwamba hana tamaa. Si umeelewa? 50 kwa 50 GSM hana tamaa. Si umeelewa? Kwa maana ya kwamba angeweza kusema hata iwe 80% kwa 20, kwamba yeye amiliki 80%, sisi tumiliki 20%. Lakini unaweza ukaona ni familia ameamua kufanya 50 kwa 50. Maana yake ni nini? Kwamba Hata yale mapato yote atakayokuwa yanapatikana watayaweka kwa pamoja, basi atakwenda 50 huku 50 huku kwa manufaa ya wote. GSM hana tamaa, kwa maana ya kwamba anaamini katika zile 50% kitakachokuwa kimepatikana kitaendelea kusalia na kukaa kidogo kidogo. Watu wa Simba wameanza kupiga dua eh? Hebu kitaendelea kukaa kidogo kidogo na huku kitarudi hata kile alichokitoa kwa miaka.
Ndio.
Ndio maana hakuna limit kwamba ataendelea kuwa mmiliki wa zile 50% kwa sababu amejenga uwanja, na sisi tutaendelea kupata 50% ya uwanja huo, kwa maana ya kwamba ni mkataba endelevu, sio mkataba wenye ulimiti. Na huo ni mzuri kwa sababu una faida na yeye na pia na sisi pia kuna faida ndani yake, kwa sababu faida ya kwanza ni kuwa na kiwanja chetu. Faida ya pili ni katika kiwanja chetu kuna 50% itakuwa inaingia. Kama kwa mfano uwanja umekodiwa siku ya leo, labda Azam FC Singida pengine wanacheza, kukodi uwanja gharama zake ni milioni 8.
Na Simba hivi ataruhusiwa kukodi uwanja?
Hata yeye anaruhusiwa kwa sababu ni uwanja wa Tanzania, yes, uwanja wa wananchi. Asilimia labda tuseme labda kukodi uwanja wa Young Africans labda ni takriban milioni 7 labda mfano au milioni 8. Katika hiyo milioni 8 tayari utagawanyisha milioni 4 huku, milioni 4 huku. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakuwa ni 50% za mwendelezo na ni za moja kwa moja, sio kwamba zitakuwa zina ukomo. Mimi nimelipenda sana hilo jambo, ni jambo ambalo limezingatia manufaa ya watu wote.
Kauli ya Yanga bingwa kwa upande wa GSM mwekezaji upande wa Young Africans imejirudia kwa mara nyingine leo kwenye hafla kubwa ya utiaji wa saini ya uwanja. Kwa kauli hii na mazingira ya ligi kuu unavyoyaona, Yanga ni bingwa kweli Kizinga?
Mimi mara nyingi huwa naishi kwenye kauli za GSM. Yanga bingwa ni kauli ambayo mimi naitembelea, lakini kupitia sasa hapa Bongo Headlines tumuombe. Pengine yeye ni bosi, hawezi kuwa anajua vita ya nje ya uwanja ilivyo. Tumuombe kwamba pamoja na kuzungumza Yanga bingwa, wana Yanga tuko kwenye vita kubwa mno. Vita ambayo tunao sisi wakati tunakimbia kuelekea kwenye ubingwa, kuna watu wanatukimbiza. Katika mbio wanazotukimbiza ndani yake kuna fitina kubwa mno. Ni mbio ambazo tunakimbizwa, kuna fitina kubwa mno. Kwa hiyo tumuombe kwa heshima na taadhima atafute kila namna ya kuweza kuilinda kauli yake na hii vita iliyoko. Vita sio ndani ya dakika 90. Vita kubwa tulionao wana Yanga ni vita ya nje ya uwanja. Unaweza ukaona mtoto mdogo anatudhalilisha pale nyumbani kwake Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Sisi tunadhalilika kwa sababu kuna watu wamewekeza kwenye ule mchezo.
Kuna watu
Dodoma Jiji ameahidiwa takriban fedha nyingi. Ndio maana unaona ndani ya zile fedha zimetumika mpaka kufanya sherehe Dodoma pale. Sisi tunafungwa na zabibu za shilingi 500. Watu wamewekeza kwenye zabibu. Kwa hiyo tulikwenda, lazima tukubali na tuambiane ukweli. Katika vita nje ya uwanja, wana Yanga tulikwenda aba manthula bilughati arabia, tulikwenda mikono mitupu, wakati watu walikuwa wanapigana ile vita kwa njia ya fedha na njia ya silaha, lakini sisi tumekwenda vitani bila silaha aina yoyote. Mwisho wa siku tumekwenda kudhalilishwa na mtoto mdogo. Utu wetu tumeulinda takriban kwa miaka 40 na kitu, kwa maana ya kwamba unbeaten ya 40 na kitu, lakini mtoto mdogo kupitia zabibu zake za 500 amekwenda kutuvua na namna gani? Sio umeelewa?
vua utu.
Kutuvua utu wetu, utu na utulivu.
Lakini Captain Kizinga, licha ya hizo shutuma ambazo umezitoa hivi sasa, lakini dakika 90 zilionyesha matukio tata kwa tata. Lakini vyombo vya habari jana, mjadala mkubwa ulikuwa ni wa Djigui Diarra. Djigui Diarra, pengine kwa jicho lako ulivyotazama mchezo ule, yeye ndo aliwanyima Yanga pointi 3.
Hapana, hapana, sio yeye. Na hili mara nyingi naomba nilizungumze kwa utulivu sana na kwa elimu ya kutosha. Wote tulitazama Diarra alipatwa na tatizo na akakaa chini. Wakaitwa madaktari wakafika pale. Labda kwa kuwaelekeza watu na kuwafundisha, mara nyingi mtu yoyote, sio kipa tu, hata mchezaji anapokuwa amepata na shida uwanjani, madaktari wanapofika, kitu cha kwanza kuangalia ni wapi amepata na tatizo. Huwa kuna swali lazima wamuulize, je, unaweza kuendelea na mchezo au hauwezi kuendelea? Basi yeye mwenyewe pale ndo atazungumza kutokana na namna ambavyo amepata jeraha na namna anavyojisikia, atasema naendelea au siendelei. Lakini Diarra alisema uwezo wa kuendelea sina. Kama yeye ndo amesema, wewe ni nani unayekwenda kusema Diarra amejivunja, Diarra ameamua kutoka kwa sababu goli limeingia? Sio kweli. Kuna wakati lazima tuheshimu mpira ujue.
Kuna wakati lazima tuheshimu mpira. Wewe umekaa jukwaani, jukwaa la 8 juu kule. Wewe sio daktari. Wapo madaktari maprofessional wamekwenda uwanjani kumsikiliza mchezaji. Basi subiri sasa, au labda paza sauti kwa kumwomba daktari. Tunaomba viongozi, pengine daktari atueleze Diarra alikuwa na tatizo gani, lakini sio kuendelea kumwataki. Mimi sijapenda hicho kitendo. Na hili niwaambie wana Yanga kwamba kuendelea kuwataki wachezaji wetu ni kuwatoa mchezoni wenyewe. Kumbuka tuna mechi zimebaki chache sana, lakini hizi mechi tulizobaki nazo ni mechi za machozi, jasho na damu, ni mechi za vita sana. Kuna watu wanatukimbiza kwa silaha za moto. Lazima tuangalie, sio tutumike katika kuwatoa mchezoni wachezaji wetu. Yaani unakwenda kuitengenezea mazingira mabovu furaha yako wewe, alafu baadaye uje umlaumu mchezaji kwamba katika maisha yako hujawahi kumuona beki yoyote anachoma, hujawahi kumuona mchezaji yoyote anachoma. Leo hii tunavyozungumza, timu ya Al-Masry, Nasri sijui Al-Masry ya Ronaldo ni timu ambayo inajiandaa kutangaza ubingwa kwenye mchezo, lakini dakika za mwisho golikipa anachoma. Mpira unampita kama ulivyompita Aishi Manula kufungwa na Chabwedo. Si umeelewa? Goli linaingia. Ronaldo anatoa machozi. Ni football imeongea. Huwezi kulaumu. Chochote kinatokea kwenye mpira. Kwa hiyo ifikie hatua tuheshimu mpira. Yeah.
Sio kwamba mnamlea, maana mijadala mingi ilikuwa nasema wanamlea mchezaji wao.
Hiyo ni mijadala inayotoka kwa wapinzani wetu na watu ambao sio wa mpira. Leo hii nataka nikwambie ukweli. Young Africans mpaka kufikia hapa tulipofikia, kuongoza ligi na kuhakikishia wallahi na kuwapia, kama sio Diarra sisi tusingekuwa kwenye kuongoza ligi. Kama sio Diarra kutufikisha hapa kwenye kuongoza ligi, sisi hatupo kwenye kuongoza ligi. Nataka nikupe mifano mitatu. Diarra anakutana na TRA man to man ya mwisho kabisa, Diarra anacheza uongo, dakika za mwisho. Tunakutana na Mbeya City, mechi yetu si ilikuwa ya kwanza sijui ngapi. Kule Mbeya dakika za mwisho kabisa na mpira umalizike. Mtu anawekewa pasi pale anataka kufunga, Diarra ameshachukua mali. Tena kaichukulia hapa kama golikipa naye tena kuchukua namna gani? Yaani kama Masalanga anataka kurusha kaichukulia hapa. Si ndio yeye? Ametuokoa dakika za mwisho, mpira unamalizika sare. Lakini dhidi ya Simba pale New Amani, mchezaji wa Simba Innocent Luemba, kesho uwanja unajengwa. Innocent Luemba anakwenda kutaka kufunga goli, Diarra anacheza, ametuokoa na alama 9 Diarra. Mpaka sasa hivi sisi tungekuwa nafasi ya ngapi? Sasa kwa nini usimshukuru? Kwa nini usimwenzi? Tuache maneno ya kihuni ya watu ambao wanataka kuwatoa mchezoni wachezaji wetu.
Wanasema kwa sababu hizo ndio maana anajiona ni mkubwa kuliko hata club.
Hapana, alimwambia nani kwamba yeye ni mkubwa kuliko klabu? Ni nani ambaye amethibitisha Diarra akasema mimi ni mkubwa kuliko klabu? Haya ni maneno ya kihuni. Na wahuni siku zote wana sehemu zao za kuishi. Ukipita mtaa ya Msimbazi utawakuta. Ukipita katika vigenge vya mnyama utawakuta. Au ni wahuni tu. Si umeelewa? Kwa hiyo tuache kusikiliza maneno hayo ya watu ambao wasiokuwa na maana. Sisi tuendelee kufocus na mambo yetu.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.